Edwin W. Koko. Godfrey Wafula.
Sako nayo anauza ng'ombe, pesa ukiangalia vile anaweka hapa na ingine anaweka hapa na kununulia watu chakula na bibi atengenezee hata nywele hiyo. To make sure ya kwamba jirani anaishi vizuri, sio kupiga tu bibi kila siku. Na huyu bibi pia pengine ndiye anapiga bwana kila siku na bwana haongei.
Kuachia uende nayo.
Sheria za watoto, watoto kwenda shule, watoto kuchapwa chapwa, watoto kuteswa, watoto mayatima kuteswa na yule baba wa kambo, kuteswa na yule mama wa kambo. Ni kazi yetu ku make sure ya kwamba watoto wamelindwa na kwenda shule.
Naomba vijana wenzangu kuwa tuimarishe usalama katika nchi yetu ya Kenya. Kutakuwa na amani kati yetu na Wakenya wenzetu. Na mimi kitu kilinifanya nikaingia katika community policing, mimi ni kama kijana ambaye nimesoma lakini sina kazi. Sasa nikasema acha niingie hapa, huenda nitabahatika nipate kazi.
Kama mama nimefurahia sana kujiunga na hii kitengo cha community policing kwa sababu mafunzo yao ni mazuri sana kuhusu mwananchi jinsi anaweza kuimarisha usalama kwa njia kwa yeye mwenyewe, mtoto wake, mume wake ama mke wake. Hapo ilinifurahisha na nikaamua kujiunga na community policing. Imetupa mafunzo kwa sababu gani? Tu, kule chini nyumbani, yani jirani, tunaangalia watoto wetu wanaenda mashule, wa majirani wanaenda mashule ama hapana. Wamama kama sisi, kuna wamama wanatulumiwa, wanapigwa kama mangozi za ng'ombe. Hiyo nikiwa katika hii kitengo nitasaidia usalama kwa ajili ya hiyo familia ambayo haina usalama. Kuna watoto waliofiwa na wazazi wanatulumiwa, kama mama alikufa baba akaoa mwingine, wanatulumiwa na mama wa kambo, ama mama alioleka na mtoto mahali, ule baba anamtulumu, hata wengine wanarepiwa. Kwa ajili ya hii kitengo cha community policing nimefunzwa vile naweza kupeana huyo mtoto usalama, nimuokoe kutoka katika hali ya kudhulumiwa na apate haki yake ya kuishi katika nchi ya Kenya. Ya pili, ninaomba kupitia katika hii media, walimu wanafanya watoto ambaye hawajiwezi, hasa principal, watoto wamerudi kuwa machokora kwa sababu ya nini? Huyu mtoto hawezi kupata school fees, mzazi wake hayuko ama mzazi hajiwezi. Na vile nilisikia vizuri sana president akiannounce ya kwamba mtoto asome, wakabiliana na mzazi alipe malipo ya mtoto, sio mtoto kufukuzwa. Watoto wetu ama watoto wa wale wa wetu wa jirani wa wazazi wenye hawajiwezi, mayatima wanateseka sana mashuleni. Mtoto anakaa nyumbani, bila anafika shuleni hata hana fare ya kurudi, jioni wanamfukuza, anatembea usiku kwa barabara, mpaka mtoto anakata tamaa ya kutokusoma, akaa hata torokee mtaani. Imefanya tumekuwa na watoto machokora wengi. So serikali tusaidie na walimu wawache watoto wakae shuleni.
Niko na watu wengi, kwa mfano kama kaunti ya Bungoma niko na watu wa community policing kila sehemu ni 2,600 kaunti ya Bungoma. Tunaelekea sehemu mbalimbali, Mount Elgon, Bumula, Webuye, Kimilili, Bungoma, Tongaren, hivyo hivyo. Hilo napotuona hivi ndio sehemu tunaakilisha, tuone kila sehemu information inapatikana kwa urahisi, ili mtu aweze dhulumiwa kule akose kupata haki yake. Mwizi wa ng'ombe, wa kuku, wa kuvunja nyumba, wa kuiba vitu tofauti tofauti. Hiyo ndio tunafanya kwamba tunataka kuona hizi kaunti zote, hiyo mambo ya wizi, ng'ombe, kondoo, kuku, raping na wale wanapouza bangi kuharibu watoto wetu. Hao ndio watu tunaangalia kabisa, na waizi wa ng'ombe wenye wataki kufanya tuwe na maendeleo katika kaunti yetu ya Bungoma. Na tunafaa tufanye, wakubwa wetu maofisa wanafaa watusikize tukisema kitu.
waamukiemo kwa haraka, information yetu waifanye kwa haraka, na vile adui yenye tunatafuta ule mwenye amefanya makosa apatikane kwa urahisi kwa haraka, kuliko kukalia kwa muda tena maswali yaanze kutokea, alikuwa na nguo gani, sijui nini na nini, yenye tutaweza kujibu. Mnapoona wengi wa hawa watu wa community policing wamekuja Bungoma kwa mkutano wa usalama wetu katika nchi yetu ya Kenya, ili kuelewa kwamba kupitia kwa wakubwa watupe mafunzo zaidi, tuelewe mtu wa community policing mpaka yako iko wapi, ni kitu gani unafaa ufanye, ni kitu gani unafaa uelekee kwa polisi, ni information gani unafaa kupeleka kwa polisi.
Community policing huwa haipagui ama haiangalii maarifa ama haiangalii umesoma mpaka wapi, haiangalii wewe uko na miaka ngapi. Ni mambo na usalama. Na kusema ukweli, hakuna ule ambaye hahitaji kuwa na usalama mahali anaishi. Ndio maana tumechukua wote, awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni mwanalika, kwa sababu security inatuhitaji sisi wote tuweze kukaa na amani na tukae na usalama, ndio tuweze kuwa na economy yetu iweze kuwa iko juu. Manake bila usalama hata hawa wamekuwa na miaka mingi kiasi, wamekuwa wakiogopa officers, lakini community policing imekuja kuwaonyesha ya kwamba officers au askari si adui, lakini wakishirikiana pamoja wataleta usalama na nchi yetu itakuwa vizuri. Hiyo hapa kama Secretary National, lengo letu kuu kama community policing hapa Bungoma, tumekuja ili tuweze kuunganika pamoja na members wengine ili tuweze kuwajulisha ama tuweze kuwaelezea umuhimu ama community policing inafanya nini katika nchi yetu ya Kenya ama mashinani. Lengo letu kuu ni usalama ipatikane katika nchi yetu ya Kenya, haswa kama hapa Bungoma kuna changamoto sana ambayo ni ya wizi wa ng'ombe. Ndio tuweze kuwaelimisha ya kwamba jambo hili ambalo linafanyika mahali hapa si nzuri. Community policing ikiwa hapa wanaweza shirikiana na hiyo wizi inaweza pungua, sababu hatuwezi sema itaisha, lakini itapungua kwa uwezo wa Mungu katika ile kushirikiana na ofisa wetu wa serikali. Manake Kenya tunaipenda, ni nchi yetu moja, hakuna nchi nyingine. Hiyo ndio lengo kuu ambayo imetuleta mahali hapa Bungoma kama community policing.
Sisi watu wa community policing tunasema usalama ni mashinani. Ukiangalia hizi uniform zetu nyuma, kama mmoja anaweza kupinduka pengine, imeandikwa "Security starts with you." So mwananchi achukue jukumu la security kama yake binafsi bila kulipwa, ndiye afanye hiyo kazi. Wakora ni watoto wetu, wakora ni mabwana zetu, wakora ni wake zetu, wakora ni mababa zetu. So tukiweza kuweka amani, tutakuwa na amani, na wasipojulishwa mambo kama hayo alafu waachie polisi, utapata kama usalama iwezi kuwa. Kwa hivyo usalama ya kwanza sisi tuanze sisi wenyewe, tupeane nguvu. Na polisi ni watu wanapigwa transfer na wamekubaliwa kwenda kokote, so wanapokuja hapa ni wageni. Mwenye anafaa chore kile kitu tunaita crime mapping ni mwananchi. Mwananchi anajua sehemu hii ng'ombe zinaibiwa na zinapitia mahali fulani, mahali fulani ni vitu vya shamba ndio inakatwa kama ni ndizi, mahali fulani ni rape cases, mahali fulani. So wasiposhirikiana na hao watu hawawezi kumaliza. So umuhimu ya kwanza ni wananchi waseme shida zao ziko wapi, then polisi afanye kazi. Maana yake Kenya ni signatory wa international convention ya kwamba security is a basic need. Kama security haiwezi kuwa basic need in Bungoma, then we are worried. We are worried because this is a county. Kitu cha kwanza ya maana ni sheria. Sheria katika kifungu cha 244 part E inasema vizuri ya kwamba polisi wafanye kazi na wananchi. Na ukienda katika act za polisi kuanzia 2011, 2016, 2018 bado inaongea juu ya hiyo.
Kila OCS ako na kitabu kikubwa kinaitwa National Police Service Standing Order. Chapter number 20 inaongea vizuri ya kwamba community policing wakuwe katika kila station ndio wapeane information ili kazi ipate kutendeka. So kama ingekuwa ni goodwill, vitengo vyote ambavyo vinataka usalama Kenya wangependa leo hii tukuwe na amani, ingewezekana, because kuna wale wanalipwa na wanakula mshahara kwa ajili ya hiyo kazi, ila tu hawafanyi hiyo kazi. Sisi kama members wa community policing tunachaguana kutoka sublocation, watu kama ni kidogo 25 in the whole country, 25, then unaenda kwa location 25, then unaenda kwa division 25 mpaka kufika kwa national 25 in the whole country. So unaona hawa ni watu ambao wanaweza kupeana information kabisa mahali popote wako. So ikiwa wapeani information haswa kama Bungoma, ni kwa ajili ya wale ambao officers ambao wanafaa wafanye hii kazi ndio wako reluctant. Kwa mfano Bungoma kama saa hii community policing iko hapa, polisi hata moja hakuna, na walikuwa wanajua kuna mkutano hapa. Sheria inasema ya kwamba kwa kila mkutano ya community policing, police must be there. So hii inamaanisha Bungoma inapitia machungu tukiangalia kisheria. Sasa unaona chief ndiye anakuja kukaa na sisi, ilhali chief anafaa kuwa na nyumba kumi pamoja na village elders na wale ambao wanafaa wafanye kazi ya security. Ikiwa hao wananchi wanatoa habari kwao, hawako hapa. So hiyo ndio inarudisha, hiyo ndio mambo ambayo inarudisha security chini Kenya mzima. Mimi nimetembea juzi tulikuwa Makueni on Saturday, the other day tulikuwa Murang'a on Friday, the other day tulikuwa Nairobi pale mahali panaitwa Korogocho. Sasa hivi watu wanaweza kuingia Korogocho, wanaweza ingia everywhere. Hakuna mahali unaenda polisi anakosa kukua akisikia ni mambo ya community policing. But hapa waliambiwa, wanasema OCS ako leave. So OCS akienda kwa hiyo ofisi yote ya Bungoma imefungwa, so kazi itatendeka. Hii ni kitu ambayo inastua. County commander anajua kuna community policing. Tumeenda paka kwa county commissioner, hata wameshangaa. Tuko na mkutano hapa, county commander ajui, hata wale walikuja kupitia hapo anawaambia endeni pande ile. So wale watu wa hapa tunataka polisi wa hapa wa pull up the socks or else hawa ndio wanachangia mambo isiendelee. Wako na watu fulani ambao wamechagua hawa wenyewe kama community policing. Community policing wanajichagua wenyewe, hawafai kuchaguliwa na mtu. So hiyo group wameweka kwangu, kama wewe sio member wa community policing, mimi naona wewe ni goon, because goons, hakuna polisi anafaa jichagulie community policing.